Aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole ameibuka kwa hasira kali na kumlipua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, akimshambulia vikali kwa maneno makali na kumtaka ajitafakari kabla ya kumjibu. Polepole alitoa kauli hiyo baada ya kile alichokiita ni ubabe wa kisiasa usio na hoja kutoka kwa Chalamila kufuatia maoni ya Polepole kuhusu hali ya kisiasa, mwelekeo wa chama na namna baadhi ya viongozi wanavyomdhalilisha rais aliyepita kwa lugha zisizostahili. Katika chapisho hilo, Polepole aliandika kwa ukali: "Huwezi kunijibu kwa jazba kama mtoto wa darasa la pili, bado hujajielewa. Ulimtusi rais aliyepita hadharani, kajisikilize ulivyoongea. Leo unaniambia nini? Woga wa mawazo haufai katika uongozi." Polepole aliendelea kusema kuwa siasa ya CCM inavurugwa na watu wachache waliopandikizwa kwa nguvu ya pesa na ukaribu wa mamlaka, lakini hawana maono ya muda mrefu wala uwezo wa kuunganisha chama. Alisema anazungumza kwa uchungu kwa kuwa ameishi maisha ya ndani ya chama kwa muda mrefu na anajua nini kinaendelea. Lakini Polepole hakuishia hapo, aliongeza kuwa mimi nililelewa kwenye itikadi, nikaamini siasa ni huduma kwa wananchi, lakini leo mnaigeuza kuwa uwanja wa maigizo na majibizano ya kipuuzi. Hakuna anayesema ukweli bila kutukanwa au kubambikiwa kesi. Huu ni udhaifu na unahitaji kukemewa. Polepole pia alimtaka Chalamila na wengine wenye mtindo wa siasa ya vitisho na ubabe kujifunza siasa ya uvumilivu na hoja. Alisema ni aibu kuona viongozi wakuu wa chama wakitumia majukwaa ya umma kama nafasi ya kutukana, kushambulia wenzao badala ya kujenga hoja zenye mashiko. Katika majumuisho yake, Polepole aliandika, "Nina uhuru wa kusema maoni yangu, sitanyamazishwa na kelele za watu waliokosa maono. Tanzania ni yetu sote, CCM si mali ya kikundi cha watu wachache wenye misimamo ya hovyo."